Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kutokea sakata katika mitandao ya kijamii kuhusiana serikali ya Tanzania kuikabidhi kampuni ya DP World bandari ya Dar es Salaam, mmoja ya watu ambao walihusishwa sana kuhusiana na sakata hilo alikuwa ni mbunge Msukuma. Sasa ameamua kuweka wazi kuhusiana na swala hilo na kusema kwamba wao kama wabunge walienda kule kuangalia na pia tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwa swala ambalo anaenda kulifanya au makubaliano ambayo wanaenda kuingia ni kwa maslahi ya nchi nzima. Huyu hapa mbunge Msukuma, msikilize.
Na moja ya mambo ya hovyo katika mitandao hiyo na mimi mwenyewe nimetajwa. Lakini pia sioni ajabu wala siogopi kusema mimi ni mmoja wa wabunge ambao tulisafiri kama taasisi ya Bunge kwenda kujifunza, kwenda kuona uwekezaji. Tulienda magrupu mawili, grupu la kwanza lilienda Dubai ambalo mimi nilishiriki, lakini grupu la pili lilienda India. Na ni kawaida ya Bunge, sisi kama Bunge tunayo bajeti ya wabunge kusafiri kwenda nchi mbalimbali kwenda kujifunza. Sasa kwa imani iliyopo ni kama kwamba wabunge wote waliosafiri kwenda Dubai wamehongwa kwa ajili ya kutetea bandari. Lakini tuwe wazi, unajua kitu ambacho hujakiona ni vigumu sana kukielewa, na mazingira ambayo huyaishi ni vigumu sana pia kuyaelewa. Mimi pamoja na ubunge, lakini mimi ni mfanyabiashara pia. Nasafirisha mizigo na napokea mizigo kwenye bandari ya Dar es Salaam. Nitashangaa sana kwa mfanyabiashara yoyote anayepita bandari ya Dar es Salaam, ukiondoa wapiga kelele, anayepitisha mizigo bandari ya Dar es Salaam akipinga jambo kubwa hili la kihistoria ambalo limefanywa na serikali ya awamu, linatarajiwa kufanywa na serikali ya awamu ya sita, rafiki kuliko bandari zote Afrika. Na hii ni vita ambayo lazima Watanzania tuelewe, tunagombana na mataifa mengi na nchi nyingi ambazo zinatuzunguka na zenyewe zenye fursa hii ya bandari. Tuna wenzetu wa Mombasa, tuna wenzetu wa Beira, lakini sasa tunaenda kupata na Angola. Tukiendelea kukaa na huu kiritimba na huu ujinga tunaoutumia kuchafua, kuponda, kutokuelewa, bandari yetu itakuja kutoa maboksi matupu. Nataka niwaambie Watanzania, mimi nilienda Dubai, tulifanya ziara ya siku mbili, siku 9. Tulikagua bandari, lakini pia tukakagua na bandari ya meli za kubeba abiria cruise. Niliona mafanikio yao, na kiukweli sisi bado tuko nyuma sana. Leo kwa bandari peke yake ya Dar es Salaam, ukileta container unaweza ukajikuta umelipa storage na demurrage inataka kulingana mpaka na bei ya kodi. Na kwa mfanyabiashara vitu vyote hivi utakavyovipata pale vinaingia kwa mlaji. Sasa tunaenda kupata hii fursa, tunaanza kutukana, tunaanza kuponda. Nadhani Watanzania tuna muda wa kutafakari. Na mimi sikubaliani na kwamba wabunge wa CCM hatuna akili, kwamba tutapitisha kitu ambacho hakina maslahi kwenye taifa letu. Na sisi wote tunaishi kwenye hii nchi. Haya mambo ya kuhisiana mtu amekula hela amehongwa, haya yalikuwepo kutoka zamani. Na pengine wale wanaotangaza mitandaoni walishiriki mambo makubwa ya ajabu huko nyuma, baadaye huko mbele tutayazungumza. Kabla ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda kwenye huu mpango tunaoenda wa awamu ya sita, kumekuwa na kampuni iliyokuwa inaendesha bandari inaitwa TICS. Imekuwepo kwa takriban miaka 30 inafanya hiyo kazi toka 2000 mpaka 2016 tulikuwa tunalipa kiasi cha bilioni 7 peke yake. 2017 alipoingia awamu ya 5 ndo akapanda kwenda kwenye bilioni 28. Na huyu TICS hakuwekwa na serikali ya awamu ya 6. Lakini bado angalia uwekezaji wa TICS ni mashine 7 tu toka amekuwepo miaka 20. Sasa tunaenda kwenye mwekezaji anayeleta mashine zaidi ya 50, bado tunaenda kuanza kupiga makelele. Na hii ni vita ya uchumi. Inawezekana wale waliotolewa hawajaridhika, wanaonyang'anywa hiyo kazi hawajaridhika, lakini kuna bandari zinazotuzunguka na zenyewe zinaona tukienda kwenye uwekezaji wao watakuwa hawana biashara kwenye bandari. Niombe Watanzania tuendelee kuunga mkono Na sisi wabunge tutachakata ili azimio tupitishe, na baadaye serikali iendelee na utaratibu wake. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimo bungeni mle kwa milongo miwili sasa. Naomba niwakumbushe jambo wa Tanzania. Tulipokuwa bunge la mwaka wa awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya tano, nyinyi mnaokaa bungeni sio wageni. Tulipitisha azimio la bomba la mafuta. Hebu niwaombe mkarudi kwenye kumbukumbu ya azimio lile. Maana sijui kama kuna kawivu au kuna wasaka vyeo, mimi sielewi. Ukiangalia azimio la bomba la mafuta, tulifuta kodi zote za kusafirisha mafuta kwenye bomba. Zote tulifuta, ni zero. Tunachokipata sisi ni uwekezaji wa trilioni 8.7. Lakini hazikuwepo hizi kelele. Sasa sijui kimetokea kitu gani. Mimi nadhani tumwachie rais atimize ndoto zake. Naamini taasisi ya rais na watu wengi. Si kweli kana kwamba wanavyozungumza mitandaoni hakuna watu waliofanya research. Ikulu imefanya research, lakini pia na sisi wabunge baadhi tumeenda kuona, na kuona ni kuamini, na si kwamba wale wanaozungumza wao wana uwezo mkubwa sana. Unaweza ukawa una uwezo wa mdomoni lakini huna uchumi wala hujui mateso yaliyoko bandarini. Ukabaki tu kushinda mitandaoni, kuandika wenzio, kupinga. Niombe Watanzania tuunge mkono azimio hili. Kama kuna mapungufu yakasimame sasa kwenye mkataba wenyewe. Kama Watanzania, hakuna mradi mkubwa wa kimkakati tumeufanya kwenye awamu zote bila kuwa na kelele. Na kelele hizi zinatengenezwa na watu wasiotakia maendeleo nchi yetu. Nakumbuka mimi nilikuwa kamati ya nishati na madini wakati wa uanzishwaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kulikuwa na mbwela nyingi sana kuliko hata hizi. Tutaua ekolojia, sijui vyura wa kihansi, sijui vitu gani. Rais wa awamu ya tano akasema tunajenga bwawa. Leo imekuwa siasa, kila mtu anaombea kula huko majimboni. Walipinga baadhi ya watu wa CCM, lakini pia vyama vya upinzani. Sasa niwaombe tushikane mkono kwenye hili. Kiukweli, mfanyabiashara yoyote anayepitisha bandari ya Dar es Salaam, tumetoka juzi kumaliza mgogoro wa Kariakoo. Ukiwauliza wafanyabiashara walioko Kariakoo wanaoishi kwenye maisha ya kusafirisha mizigo kwamba tunaleta mwekezaji ambaye mizigo yangu ikiingia leo saa 4 mpaka kesho saa 4 kontena liko ndani, sidhani kama kuna mtu atapinga. Lakini kuna wenzetu pia wanaopiga kelele, baadhi yao wameishi huko nje, hata hawajaishi, lakini wanaenda. Watuambie bandari za wenzetu wanazozitegemea kiuchumi walinganishe na bandari ya Dar es Salaam. Hii sio sawa. Nadhani tusijifungie, tusikae ndani. Ndio maana tunaenda kwenye sayansi na teknolojia. Tusijifungie. Mtu kama hutembei, unaweza ukaona Dodoma hapa ndo kama Marekani. Ukawa unaambia Dodoma ni pazuri dunia nzima, lakini siku ukiteremka Marekani utaona kabisa kwamba wewe unaishi vichakani. Bandari ni lango kuu la uchumi. Tena mimi ungeniuliza kama Msukuma ambaye mimi na struggle kupata hela yangu kwa jasho, nilitamani tukimaliza bandari twende na airport. Wenzetu wa Dubai wanategemea malango mawili tu. Malango matatu, lango la utalii ambalo linakuja na meli kubwa na wazungu watalii, lakini bandari na airport. Sisi mpaka leo airport magodauni yanakaa tupu, hakuna mtu anatamani kwa sababu ya mifumo mibovu iliyoko pale bandari nani airport. Natamani hata rais aende mbele zaidi ili tuone faida ya bandari na airport. Tunahitaji pia kutafuta watu wenye uwezo wa kuendesha airport yetu. Si jambo geni. Wale wanaojua biashara za mahoteli makubwa kama kina Hayati, kina nani, kina Hyatt, kina nani, hawa watu wote wanaendesha management peke yake. Jengo linakuwa la watu wengine, wao wanasimamia utaratibu. Ndio sasa tunakoelekea na serikali ya awamu ya sita. Ukilinganisha bandari ya Dar es Salaam kwa sasa, tunatoa kontena 750, 750,000 mpaka 850,000 kwa mwaka mzima. Ukienda jirani tu Mombasa hapa, mimi mwenyewe natumia bandari ya Mombasa kwa sababu ya ukiritimba ulioko hapa, wako milioni 1 na kitu. Ukienda Beira wako 200,000 na kitu. Hii yote ni mizigo yetu. Hebu jiulize, mtu anachukuaje mzigo Mombasa halafu apite Uganda ndo aje Burundi au aende Uganda? Ni safari ndefu. Tutakapoboresha hii bandari, Tanzania wasubiri, tutakuja kuulizana, Mungu atupe uhai. Hawa wanaopiga kelele ni chuki tu, mimi naamini. Kama tuna lengo zuri la kuisaidia nchi yetu, Huu ndo wakati mwafaka wa kutoka hatua tuliyokuwa nayo kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini hili la swala la miundombinu, ukienda pale bandarini, bahati nzuri sisi tunapitisha mizigo muda mrefu pale. Tixi alikaa miaka 7 akitumia miundombinu mibovu ya kwetu tuliyokuwa nayo ya TPA. Toka amekaa pale miaka 30 ni mashine 7 peke yake. Marehemu Magufuli pamoja na kutumia nguvu zake zote alinunua mashine 2 peke yake. Sasa tunahitaji kwenda kwenye bandari. Labda mimi nishauri serikali ingechukua waandishi wa habari.